Paukwa pakawa.
Lucy alikulia maeneo ya Murang'a. Lucy alipenda kujiburudisha na kucheza na marafiki. Lucy alipokuwa na umri wa miaka 13 alipata ajali. Ajali hiyo ilimvunja Lucy mgongo. Wazazi wake walilazimika kutafuta pesa nyingi kwa matibabu ya Lucy. Kwa bahati nzuri, watu wa Limuru Cheshire Home walimsaidia Lucy kujifunza jinsi ya kuishi na ulemavu. Lucy alishukuru na kufurahi sana. Katika mwaka wa 1973, watu walizungumza kuhusu Olimpiki sana. Lucy akapata msisimuko na mawazo ya kushindana katika Olimpiki ya walemavu. Aliamua kutia bidii ili afuzu kushiriki katika mashindano hayo. Lucy alianza kufanya mazoezi kwa bidii. Lucy alifanya mazoezi ya kutupa mkuki kila siku. Hii ilikuwa mwaka wa 1980. Mazoezi ya kutupa mkuki ya kila mara yalimfanya Lucy kuwa bora zaidi. Lucy akawa anakaribia kufuzu kushiriki katika Olimpiki ya walemavu. Olimpiki hufanyika kila baada ya miaka 4. Watu kutoka kote ulimwenguni hukusanyika ili kushindana katika michezo ya kila aina. Kati ya michezo ya Olimpiki ni kutupa mkuki. Katika mchezo huu, anayeshiriki anashika mkuki na kukimbia ili kujenga kasi. Kuna wale hawakimbii. Baadaye, anaurusha mkuki kwa nguvu zake zote. Mkuki huu huwa si mzito sana, kwa hivyo unaweza kupaa hewani kwa muda. Kutupa mkuki kunahitaji nguvu na ujuzi mwingi. Lucy Wanjiru alikuwa bingwa Mkenya wa mchezo huu katika Olimpiki ya walemavu.
Paukwayo.
Lucy hawezi kutembea wala kukimbia. Yeye alitupa mkuki akiwa ameketi. Aliporusha mkuki wake, ulienda umbali wa mita 13.62. Huu ulikuwa umbali wa ajabu. Umbali huu ulipita rekodi ya wakati huo. Lucy alipata medali yake ya kwanza. Ilikuwa medali ya dhahabu. Watu waliona jitihada kubwa alizokuwa nazo Lucy katika mchezo wake. Alipata usaidizi ambao ulimsaidia kuwa mwanaspoti mtajika. Lucy alishinda tuzo nyingi katika mchezo wa kutupa mkuki. Katika mwaka wa 1988, Lucy alishinda medali ya fedha. Lucy Wanjiru anakumbukwa katika historia ya michezo ya Kenya kwa kazi kubwa aliyoifanya. Tukutane wakati wa hadithi nyingine ya kusisimua kutoka Paukwa. Kwa heri!
Paukwa pakawa. Sahani ya mchele nayo giza ya mwizi, baiskeli ya mwalimu. Paukwa pakawa. Paukwa pakawa.